Akinifunga jinsi nilivyojipanga, naomba washabiki wa Makoro, mabeberu, timu mbovu wataponiona wasiniogope na serikali yasingilie.
Wanakusikia wako
Na hiyo hadi itekelezwe mbele ya mdogo wangu Pamela, Pamela Walikamwe, bikira yule.
Nilipata moto sana.
Wachukue kisu. Sio kama nielewa hapo? Wachukue kisu. Hicho kisu wakinoe. Hicho kisu wakisugue kwanza, wanikate sikio kacha, wanikate kiganja. Wanikate kiganja, alafu hicho kiganja wakiweke kwenye wallet.
Sogea, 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 sogea.
Na serikali yasingilie. Leo kama Mazembe apige goli hizi tatu, nisikilizeni, naongeeni ukweli. Ya Yanga bana.
Mazoezi waliofanyia mazoezi ya dharau, lakini
Hayo wanatuanga maji kwenye kinu.
mazoezi ya mitetemo.
Hakuna, wanatishia nyau.
Eh?
Wanatishia nyau.
Waona nyie mjashtuka mwogopi.
Hakuna. Oh, kuna mchezaji mmoja boka mrefu kama mti wa umeme anakimbia kutoka hapa na Mwanza dakika 30. Acha masiara na Yanga wewe.
Wana mtu pale mbele anakimbia kama upepo.
Hakuna mtu pale Mazembe, kikosi cha Mazembe chote sasa na mguu mmoja wa Yao Kwasi.
Eh? Ya kwasi na hayupo.
Nakwambia hata kama hayupo kuna Mzize pale. Naringa natamba wana Yanga. Tunaingia robo. Baba Rabi atinaongea shabiki kindakindaki wa Yanga. Na kesho Koro anaenda kucheza kule. Nilimweka bondi mdogo wangu Pamela Walikamwe ya kumshenyeta. Wewe 20 tu, wakizidi 21 na washtaki. Wamkamate Pamela kwa nguvu kama watashinda kesho, na serikali yasingilie. Kama Koro apige goli moja kule na makofi ya kwenye mashavu.
Sio kaanza kuomba msamaha.
Hakuna, mdogo wangu yupo, nimekuja naye.
Eh?
Na serikali yasingilie.
Una uhakika na unachozungumza?
Nina uhakika kesho Simba nawekwa hana kikosi Ateba mfupi.
Mashabiki wa Simba wamekwambia hapa ahadi zako huwa wanakimbia unaomba msamaha.
Wana Yanga naulizeni swali. Ni beki gani Tanzania anaojifunga? Kisha Maroni. Sasa kuna beki pale. Anajifunga funga pale.
Wanasema kwamba na nyie kuna beki pale nyuma anajifunga.
Hamna, kuna nani beki?
Kapteni
Ule ukuta wa mama mtu aliyotoka Zanzibar anakanyaga maji. Baka, Job. Shamaroni anajifunga, ni mwoga wa kukabu, akishambuliwa na wahi kutoka jasho.
wanasema kiongozi wenu wa timu kapteni anajifunga na yeye.
Ah, huyo yuko vizuri, lakini sasa hivi kuna Job na Baka, ule ndio ukuta wa taifa ambao utaenda kuchukua kombe la AFCON. Thank you.
Tupangie kikosi kwanza kabla ya kuondoka.
Ah, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, hii hapa Mungu alivyomuumba Djigui Diarra kwenye paja alimpiga muhuri. Nendeni ukaidakie Yanga namba 1. Pale pale kati tumemnyang'anya mtu kutoka kule sasa nani?
Lakini Diarra anaumwa.
Zanzibar. Nani huko? Jo, nani huyu nataka kumsahau? Nani huyu hapa?
Kutoka wapi?
Ah, ngoja basi usitoe mchezoni. Mseveni. Pale kati kuna Baka pale, kuna Job. Alafu kule namtupa Boka. Alafu hapa namweka Mzize. Mguu mmoja wazizikiwa kushoto. Sasa na kikosi chote cha Koro. Nimemaliza.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Haujamaliza sasa first 11.
Ah, sitaki kumaliza chote.
Kwamba utatoa uhondo?
Hakuna. Leo tunapata ushindi. Mazembe anagongwa magoli matatu wana Yanga. Leo lazima mtu afe. Manyao, manyao wanatishia nyao, wanafanya mazoezi mbele ya Yanga. Unakutana na mguu wala ni wa Baka. Anazuia radi yule.
Bwana, shukrani sana.
Na mimi nashukuru TV gani?
Okay, ni remote.
Ah, TV kubwa ina kibali cha Mungu, kaifuatilia, imekuza mipira. Mungu ijalie, ndio TV ya kwanza online Tanzania, ya pili ya Trump.
Bwana, huyo ni Shetani wa Yanga, umemsikia namna ambavyo anazungumza, na bado tuko hapa katika nje ya dimba la Benjamin William Mkapa tukizungumza na washabiki mbalimbali ambao wamefika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kushuhudia mtanange wa Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe kutoka pale nchini Kongo, mtanange ambao utapigwa majira ya saa 10 za jioni. Wewe unabashiri nini kwenye mchezo huu wa Yanga dhidi ya TP Mazembe? Weka hapo chini na sisi.